Ambaye kuhani huyo atafanya yaliyomo kwenye moyo wa Mungu. Nataka nikutangazie mtu yoyote ambaye Mungu atakutumia kwa ukombozi. Nilimwambia Chalamila alipokuja Mbeya, nisema mimi nimekuja kama malaika wa Mungu kuja kukupa mbinu za kuishi Mbeya. Nikamwambia Chalamila, umekutana na mimi kwa jinsi ya ajabu na ni Mungu amekuongoza. Mimi simo CCM, simo serikalini, na mtu atajua sijui serikali. Ila nakwambia hivi, ukitaka ufanikiwe Mbeya, usimuone yule anayekukaribia sana kuwa ni mwema. Haya Chalamila atayakumbuka. Niliongea mambo fulani magumu sana. Usione yule anayekukaribia sana na kujipendekeza kwa maneno mengi, usione ni mwema. Nimwambia jambo gumu gumu, leo hii anaweza akasikia hapa. Sema Mbeya ni vigumu sana kumkubali mtu ambaye sio kabila lao. Kwa hiyo hata wakuchekee vipi hawajakukubali. Unajua mimi ni Mnyakyusa. Nilimwambia hata wakuchekee vipi hawajakukubali. Ni kwa sababu hiyo usije ukawa kimbelembele kutekeleza majukumu ya kikundi fulani ukadhani ndo unajiweka salama Mbeya. Ukitaka uwe salama Mbeya, simama katika litakalokuwa jema tu, sio lililo na watu wengi, watakuingiza mkenge. Hakuna kikundi Mbeya kitakachokuvuta uwe pamoja nacho ambacho kinakutakia mema. Chalamila leo atakuwa nasikia, na kama mnaweza mkarudi nyuma kwanzia nilipoanzia, mumruhushie na muweke picha yake. Bwana asifiwe. Nimwambia hakuna kikundi Mbeya ambacho kitakuleta karibu, kitaonekana chenyewe ni wema kuliko wengine, watakuleta karibu. Kile kitendo cha kukuleta karibu kitaonyesha wanakutakia mema. Nilimwambia na narudia tena, Mbeya Mnyakyusa hajajaliwa na hana uwezo wa kumkubali mtu asiye kabila lake. Haamini mtu asiye kabila lake, kwa sababu hata mtu wa kabila lake hamwamini. Mnyakyusa, kila Mnyakyusa hutaka kuwa juu ya wote. Hapo ndo anaona ndi nkurumba njobile. Mnyakyusa anapendaga kila akisema iwe ndo wa mwisho, bila kujalisha akatumia vigezo gani, ana maisha gani. Mimi niwaambia kusema haya mpaka naonaga aibu kuwa Mnyakyusa, kwa sababu najua ni rahisi sana mtu mwingine yoyote kusema ndio maana na wewe unaongeaga na kutaka mpaka tukusikie, mpaka tukuamini wewe tu. Lakini nasema huo ndo ukweli wa Mnyakyusa. Mnyakyusa hana mtu wa kabila lingine lolote lolote, anayejua ana akili, isipokuwa atakuchekea kama wewe amekuweka juu, atakuchekea, atakupongeza, atakusifia. Kama ndo kwenye sifa za unafiki ni Mbeya.
Ni Mnyakyusa. Akiamua ajifanye tuko pamoja na wewe, ndio walio na lugha ya kusema kuti njonge nagwe. Utasema kwa kweli nitoroke naye. Utasema kwa kweli nimepata. Kumbe umepatikana. Na ndio maana nasadiki kukwambia hivi, asilimia kubwa makabila mengine yaliyooa Mnyakyusa ndoa zimesumbua sana. Narudia tena usikie. Makabila mengine yaliyooa Mnyakyusa ndoa zimesumbua sana, kwa sababu Mnyakyusa hata awe mwanamke asimenye, hata awe mwanamke hapendi kukaliwa ovyo. Nini? Jeuri ya kwanza kwa Mnyakyusa, kwao chakula kiko na mtu ni chakula. Jeuri ya kwanza, uhakika wa Mnyakyusa, hata mngesema tugawane iwe nchi peke yake tusiingiliane, Mnyakyusa jeuri aliyo nayo, chakula kwao ni uhakika. Kwa hiyo nilimwambia Chalamila kwamba Wanyakyusa hawa hawajakupokea, hawa hawajakukubali. Usiwe kwenye kikundi chochote cha hawa walioko hapa. Usije ukaogopa ile wanayosema pengine watakuchongea, wataunda umoja, watakuchongea. Wewe uwe upande wa lilo jema tu, litakalokuwa jema. Wawe wengi uwe pamoja nao, wawe wachache uwe pamoja nao. Hicho ndo kitu pekee kitakufanya ufanikiwe utakapoishi Mbeya. Nilimwambia Mbeya utalalamikiwa sana, kwa sababu Mbeya hawataki mtu wa aina hiyo. Mbeya wanataka mtu ambaye wakisema uswe tusimenye hapa, yani tuliwakuru wira hapa, sisi ni wa zamani hapa, tunajua mambo jinsi yanavyotakiwa kwenda, kwa hiyo twende tupite huko. Mbeya hawataki wa kusema hapana. Mnyakyusa hataki wa kusema hapana. Mnyakyusa kwa sababu hata awe chini bado yeye ndio kiongozi. Anakuja kama kwa kushauri, anakuja kama kwa kukuomba, ila ndani sio ushauri, ndani ni amri. Unajikuta tu anakuja sasa, bwana, tungekuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. Unasema hilo hapana, unakuta kachukia, kaisha kwa adui yako saa hiyo hiyo. We ulikuja kushauri, ulikuja kutoa mwongozo. Kwa hiyo nilimwambia Chalamila, katika maeneo ulikoanzia ukuu wa mkoa na ambako nadhani utaonekana hufai, vinginevyo Magufuli tu ndiye awe anaujua moyo wako. Nikamwambia ni Mbeya. Usikubaliane na kikundi chochote kitakachokukaribia na kusema sisi ndio tunaokupenda kuliko wale watunguru waongo. Nilimwambia mpendwa, mimi ni Mnyakyusa. Hata Magufuli alipoenda Tukuyu, kuna ujumbe nilimtumia, alinijibu baada ya kupokea ule ujumbe alipokuwa Katumba. Nilimtumia ujumbe nikasema, huko unakwenda utakutana na watu wanaokusifu na kuchongea wengine. Be careful. Hao jamaa huishi Kwa njia hizo za kutaka aonekane mwema ili apate ulaji. Nilimpa ushauri vyombo vya kumbukumbu TCRA, unaweza akajua akisearch ile namba ya Magufuli na namba yangu ya zamani. Nikasema hiyo sekondari ya Wasabato wanainyang'anya kwa wivu tu, wala hawataiendeleza. Itafutwe njia, kama kweli wana mpango wa kuwa na sekondari, waweke sekondari yao. Hiyo unajua ndipo palipotokea hata busara ya kuweka sekondari ya Ntuso sekondari. Kwa sababu before walikuwa wamenyang'anya sekondari yote ile ya Ndembera ya Wasabato. Ule ujumbe nimtumia Magufuli wakati anaenda Tukuyu. Alinijibu pale akasema, unajua kuna watu wananitumia ujumbe wananiambia nyie Wanyakyusa ni wabaya, lakini mimi nimekuja nimejionea mwenyewe, kila mnalosema ni la kweli, sikutuma mwingine, nisema kumbura. Utaniambia. Utaniambia. Pale Katumba Magufuli alipoenda ama Tukuyu pale, alisimama mtu anaitwa Mwakafwaga. Anaitwa Mwakafwaga. Mimi nilikuwa Mbeya, niliangalia kwenye mtandao, anaitwa Mwakafwaga, ndiye aliyetoa mambo kaja kede kede, akachomeka na sekondari ya Ndembera. Mimi nimeshatuma ujumbe before. Magufuli alikuwa ameusoma ule ujumbe, akaniambia, yani kuna watu wananitumia ujumbe, wanaongea ongea habari za Wanyakyusa, mimi nimekuja mwenyewe, nimejionea mwenyewe, nyie ni wema, nyie ni wa kweli, sikuongeza ujumbe. Moyoni nilisema akungumbuka, akumbura. Ungejua, ungeniuliza mimi kwa ukaribu. Ungeniuliza kwa ukaribu. Katika vitu mimi siamini kwenye dhuluma. Kweli shule ilikuwa ya wananchi. Wasabato waliichukua kwenye mazingira gani? Waliipora? Tungeanzia kule. Sio hivi kesi inavyoendeshwa kimangumashi mangumashi hapa. Mahakimu wanaogopa kutoa mwelekeo sahihi. Shule pale ya sekondari kweli ilikuwepo shule ya nini? Ya wananchi. Wasabato walipokuja waliipora. Wasabato walipokuja waliichukua kibabe, wameiacha vile. Hivyo vyote walivyovifanya ao watavilipa? Kama watalipa, wawalipa Wasabato. Kama hawalipi, viwanja vya serikali vichache, serikali ina nguvu ndogo, wajenge shule yao. Mimi siamini kwenye dhuluma. Mimi siamini kwenye nini? Kwenye dhuluma. Ujue kule Ndembera, kule Ntuso ndo nyumbani. Lakini mimi nilikuwa naona uwepo wa Ndembera Secondary School ndio unaofanya hata ule mji uheshimike na maendeleo kadha wa kadha. Ndembera Secondary School ndio walileta maji, ndio walileta umeme kwa mara ya kwanza, wakasogeza pale, na ikawa rahisi kutoa umeme Ndembera kupeleka Ntuso pale. Ndio walioleta swala la taxi na tumagari tuwe tunapita pitapo kule kwetu, hata kama twingi tulikuwa naishia Ndembera pale. Nje na hapo ni Kapugi. Sasa watu kwa mchango wao mwingi, nadhani Chalamila alipoenda ndipo ilitokana, alipoenda, alienda kabla Magufuli, lakini na yeye nilikuwa nimemtumia ujumbe. Baadaye ikatokea ile Ntuso Secondary School. Sasa wangenitaka zaidi Nikawaletee ukweli zaidi. Ningeenda kuhoji uzuri wa Mnyakyusa mwingine, akienda Mnyakyusa mwenzake afichi. Katika kitu ambacho kiumbe hana uwezo kubaki na jambo baya muda mrefu ni Mnyakyusa. Kwa ukimuingia vizuri tu anakuambia ukweli wote. Katika hili tunawaonea kwa jambo hili, tunawadhulumu kwa jambo hili, kwa sababu 1 2 3. Lakini kwa sababu hawakuona maana yake na umuhimu wake, waliendelea na mambo yao. Sasa mimi ya Ndembera na Ntuso sipambani nayo, ila naambia aliyetoa malalamiko siku ile alikuwa na mtu anaitwa Mwakafwaga. Nilisikiza maneno yake. Nikasema hawa Wasukuma waliotoka huko Mwakareli, waliotoka Tabora, sijui Geita, sijui Mwanza huko, atajaa kwa hawa. Yaani ataona hey. Kumbe sisi tukisema tuanze kupekua hizo historia za kila Mwakafwaga, hata niongee hapa watanikamata tu, wataanza haya ni mzuri. Mzuri tu. Hayo tuachane naye. Kwanza sitishiki, ila mjue. Sitishiki. Ila kwa habari ya shule ya Ntuso na Ndembera pana ukweli zaidi ya kilichoendelea. Hiyo msinitisha. Mimi ni mtu ninayesimama kwenye ukweli bila kujalisha ni wa dini gani. Mimi nasimama kwenye ukweli bila kujalisha ni wa dini gani. Nimekulia kule na ukweli wote niliokuwa nafahamu. Wasabato walikuwa na kipande kikubwa cha haki kuwa pale walipokuwa. Sasa Chalamila siku ile nilipoongea naye alisema, kwa sababu muda ule ni kama alikuwa ameshakaa mwezi au wiki kadhaa hapa Mbeya. Alisema, Mbarikiwa, katika watu muhimu niliowahi kukutana nao, wewe ni mtu muhimu, kwa sababu haya unayoniambia nimeshayaona. Nikawa napata mashaka, huyo ananipenda kweli? Naona ananisogelea. Ananisogelea. Ananiambia, yani hapa ni kama naonyesha upendo. Baadaye nikikutana naye kwenye korido fulani hivi, nakuta huyu mtu ni kama alikuwa ananiteta. Ni kama anaonyesha kabisa yale aliyokuja kusema na mimi sio yaliyokuwa moyoni. Akasema umenisaidia jambo muhimu sana. Muhimu sana. Nitakuwa makini sana. Na pengine ilimsaidia kusurvive Mbeya. Sasa nadhani Mbeya akaenda amenogewa na kuwa mkuu wa mkoa, haangalii ubinadamu wake na thamani yake. Ndiye aliyeropoka akiwa Kagera kwamba usanii, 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 serikali haiui watu wake. Uzuri anijibu. Nimwambia Chalamila, biashara ukisema usanii, usanii unaniongelea mimi. Unasema mimi msanii? Uzuri hakunijibu. Kaja da, watu tunaongea vitu serious vya bandari na urithi wa nchi hawezi kupewa wageni. Urithi, shamba la urithi la Naboth. Chalamila anasema wote walioongea kinyume na uwekezaji wa bandari kwa DP World wako ndani, na nitakuwa namuokota mmoja mmoja, akimaanisha pengine ndiye aliyetoa amri kukamatwa kwao. Alafu baadaye kashambuliwa na watu, Jana sijui, jana sijuzi, kafanya kipindi kwenye TV ajisafishe. Anaanza waliokamatwa hawakukamatwa kwa sababu ya kuongelea masuala ya bandari. Hapo anabadilisha na lugha kidogo, akasema akina bwana Mdude, akina bwana Mwabukusi, akina bwana Silaha. Sema unaweka na bwana baba. Tulikwambia kila unalolifanya muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Inafika tu jioni nakuta watu wameshatuunganisha tuwili. Wako ndani kwa sababu wameongea kinyume cha mkataba wa bandari. Wako hawakuwekwa ndani kwa sababu wameongea kinyume cha mkataba wa bandari. Tumewekwa tuwili pale. Hapo inabidi mbele kuweka mauzauza oe. Katika kitu ogopa duniani, ogopa kuwa mnafiki. Njia ya muongo ni fupi. Ubinadamu sio ukuu wa mkoa. Ubinadamu sio waziri. Ubinadamu ni usahihi wa kila unalolitenda. Uhakikishe unakuwa upande wa watu wema na upande wa haki. Nachosema